Tunao wachezaji ambao ni majeruhi wa muda mrefu. Michael Samamba maarufu Ateta mwenye timu ana muda mrefu hajaonekana kiwanjani. Huyo ni anaendelea kuugua, mimi naendelea kujiuguza. Lakini pia James Mwashinga alipata shida kwenye mchezo dhidi ya Azam I think, bado hajakaa sawa sawa. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao nina taarifa kutoka kwa madaktari wetu kwamba kwa asilimia kubwa hawawezi kuwa sehemu ya mchezo, na hata hapa mazoezini wachezaji wengine wote mmeona kasoro hao wachezaji wawili ambao nimetoka kuwataja. Nje ya hapo wanajeshi wote wako tayari kwa ajili ya kuipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Mechi hii tunaitaka, tunaamini kwa ubora wa kikosi chetu, kwa namna ambavyo benchi la ufundi wanaendelea kuiandaa timu, usajili tuliofanya kwenye dirisha dogo, tunaamini kabisa tutafanya vizuri kuelekea kwenye huo mchezo wa tarehe 28. Mimi maisha yangu yote huwa sifanyi kazi kwa ajili ya kufikiria au kuihofia timu nyingine. Timu zote sisi tunaziheshimu. Kwa hiyo mtu yoyote hatumzuii mtu yoyote ambaye ana mafikirio, ana matarajio, ana mawazo tofauti na yale ambayo sisi kama club tunayafikiria, hatumzuii, anaruhusiwa kuyafikiria kuelekea kwenye huo mchezo. Msimamo wa klabu ni huu ambao nimetoka kuuzungumza sasa hivi hapa, ambao nimeagizwa. Sisi kama klabu tuko tayari, tumejipanga kuhakikisha tunakwenda kutoa kila tulichonacho kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kuna watu sio walifungwa ngapi, sio vyema mimi kuanza kuwazungumzia hao waliofungwa kwa sababu mimi sifanye kazi kwenye hiyo timu na sababu za wao kupoteza pia sizifahamu. Kwa mimi saizi na concentrate na timu yangu, sisi kama sisi tuko tayari kwenda kupambana nao. Hii ligi ni vita sasa hivi, kila mtu anatakiwa apigane kuhakikisha anapata alama zake. Kwa hiyo hao watu kaka ambao wenye mawazo hayo, wenye mafikirio hayo, sisi kama klabu ya Pamba Jiji hatuwezi kuwalazimisha kwamba jamani, jamani sisi hizi Pamba tuko tayari, tuaminieni. Ah, no, no, hatuwezi kufanya hivyo. Sisi tunatengeneza timu yetu, tunaandaa mipango yetu, mikakati yetu kuhakikisha tunaenda kuvuna alama kwenye mchezo huu wa tarehe 28 na si vinginevyo.